Sadakta kabisa. Wananchi kutoka Mlima Kenya, kaunti ya Nyeri, wameweza kujitokeza na kuweza kuandamana wakiwa wanalalamikia bei duni ya mazao yao ambayo wanayalima kwenye mashamba yao. Na tunaelewa kwamba mazao yale ndiyo yanawawezesha wao kuweza kujikimu kimaisha. Hili linatokea baada ya serikali hii kuweza kulala kazini, haswa ikikumbukwa kipindi cha kampeni waliweza kutumia maneno kama vile watahakikisha kahawa itaweza kuuzwa kwa bei nzuri, watahakikisha makademia yataweza kuuzwa kwa bei nzuri, pamoja na maziwa yataweza kuuzwa kwa bei nzuri. Lakini mwaka moja baadaye serikali imelala kazini, not even one year. Miaka miwili baadaye serikali hii imeweza kulala kazini. Unanielewa mtazamaji wangu? Na hichi kitu kimeweza kunikumbusha vizuri kabisa kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijaribu kuwasihi wananchi kutoka Mlima Kenya, akatumia lugha ya Kiswahili, tafadhali, njia moja ya kuweza kulinda bei ya mazao yenu, pigia mzee kura. Njia moja ya kuweza kuhakikisha kwamba mutanusurika kutoka kwa mateso, pigia mzee kura.
Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, uzee sio ugo, uzee sio nini?
Unaona mtazamaji wangu, sasa hivi upande wa Mlima Kenya wao huwa wanajivunia zao la kahawa pamoja na makademia. Haya mazao mawili ndiyo serikali iliweza kusema kwamba wataweza kuboresha bei ya makademia pamoja na kahawa. Sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza upande wa Mlima Kenya, Nyeri County, kuna headache, na headache inahusiana na zao la makademia. Wananchi wanasumbuliwa mpaka unakuta kwamba wanauza yale makademia kwa bei ya kudhalilisha. Kipindi cha Uhuru Kenyatta makademia walikuwa wanauza kwa shilingi 100, lakini chini ya utawala huu wa William Samoei Arap Ruto makademia imeweza kushuka bei mpaka shilingi 30.
Kwa kilo moja tulikuwa tunauza kama 100 tukiuzia mbroka kutoka 100 hadi 80, lakini ikaendelea ikinimia kuninimia mpaka ikakunja sasa tunauza shilingi 30 kwa mbroka. Sasa tukaonelea hiyo kazi, afadhali tuachane na hiyo. Sasa hata makandamia hata tukisuna tunaweka huko, watu wanakula, watoto wanakula.
Kumaanisha mtazamaji wangu, serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo iliweza kuungwa mkono na wana Mlima Kenya imeweza kulala kazini. Hawataki kufanya kazi ambayo itaweza kuwasaidia wananchi. Na unaelewa kwamba kwa sababu kazi zimeweza kukosekana hapa nchini, wananchi wengi wameweza kuzamia kwenye ukulima, kupanda makademia, kupanda kahawa, maziwa wanakamua ng'ombe, lakini hayo mambo yote serikali haijaweza kuwatafutia soko, kumaanisha soko zimeweza kukosekana na sasa hivi wananchi wanalia. Anyway, karibu nikueleze madhara ya haya ambayo yanaendelea kutoka upande wa Mlima Kenya, yale madhara ambayo yatawakumba watu wa Mlima Kenya kutokana na ili zao la makademia, kutokana na zao la kofi kuweza kukosa soko. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali Ni ombi langu kwamba uweze kuchukua sekunde moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription. Ukipiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kulike video, ubonyeze kengele, vile vile uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tunaomba uweze kutuambia taifa ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. What are the consequences of this macadamia kukosa soko? Of this macadamia sasa hivi kuuzwa shilingi 30 kinyume na jinsi ambavyo walikuwa wanauza kipindi cha Uhuru Kenyatta shilingi 100. Consequence number one, it's unemployment. Unajua watu wengi wa Nyeri, watu wengi wameweza kusoma, wamekosa kazi. Unakuta kwamba mwanafunzi ameweza kusoma, amegraduate kutoka chuo kikuu, maybe alisomea ualimu, aliweza kusomea uhasibu, hamna kazi. Anaamua kwamba ili nikiendelea kutafuta kazi, wacha nipande makademia ili niweze kuuza nijipatie pato kidogo. Sasa hivi wamepanda mazao yako kwenye shamba, hamna soko. Kipindi cha Uhuru Kenyatta soko lilikuwa, kipindi cha William Samoei Ruto hamna soko. Wanauza shilingi 30 kwa shilingi 100. Wanauza shilingi 30 kinyume na jinsi ambavyo walikuwa wanauza shilingi 100. Na watu ambao waliweza kuhojiwa walisema kwamba wameweza kulazimika kureduce employees kutoka 10 mpaka wameweza kusalia na employees 3. Kutokana na nini? Ukosefu wa market ya kuweza kuuza yale mazao ya makademia. Na serikali kipindi ambapo iliweza kuchukua hatamu, waliweza kuambia wana Mlima Kenya, tutawaletea maendeleo, tuhakikishe kwamba zao la kahawa mnapata bei mzuri, makademia mnapata bei mzuri, maziwa mnapata bei mzuri. Hayo yametendeka? Yametendeka. Unemployment. Watu ambao walikuwa wameajiriwa kufanya kazi upande wa makademia shamba ama mashamba ya makademia wameachishwa kazi. Sasa hivi watarudi kwenye vijiji waanze kukua wezi, alafu serikali ianze kusema kwamba kuna vijana ambao wanahangaisha watu, ili hali serikali ndiyo ingeweza kuzuia maybe vijana hawa wasiwe wezi kwa kuweza kuchangia employment kupatikana, mfano kupeana market kuelekea kwa hili zao la makademia. Na Gachagua ndiye aliweza kupewa jukumu aweze kutafuta soko la kahawa, soko la makademia, soko la maziwa. Badala ya kufanya hiyo kazi, ameamua kukimbiza Maina Njenga asije akaandaa mkutano wowote upande wa Mlima Kenya. Hiyo ndio sababu ama consequence number 1 ambayo inatokana na makademia coffee kukoseka ama kukosa soko lao.
Mambo tulikuwa tunafanya na vijana kama 10, kwa saizi sasa tuko na vijana 3. Kazi imeenda chini na hao vijana hawana kazi. Zile vitu tulikuwa tumenunua kwa sasa ziko, tuko na mashine 3 kwa sasa, na kwa hizo mashine ndizo hizi mnaona tumeweka huku nje kwa sababu hakuna biashara, kuliharibika.
Consequence number 2 ambayo inatokana na haya mazao kutoka upande wa Mlima Kenya kukosa soko. This is January. This is January. And the schools are going to open next week. Wanafunzi watahitajika kuelekea shuleni, na mwanafunzi aweze akaelekea shuleni bila ya karo. Unanielewa? Mwanafunzi hawezi akaelekea shuleni bila ya karo. So baada ya hili zao la makademia kukosa market, mzazi hawezi akapata pesa achukue mwanafunzi wake shule akasome. Kuna wale wazazi ambao walikuwa wanategemea wachune makademia, wachukue sokoni wauze, wapate hela ambazo zinawawezesha kuchukua watoto wao shuleni.
Kitu ambacho kitafuata sasa hivi baada ya lile soko kukosekana ni ukosekanaji wa karo. Kuna wale ambao wameweza kufutwa kazi kutoka kwa hili shamba la makademia kutokana na kwamba zao lile limeweza kukosa soko. Wale watoto wa zile familia wataenda kuishi kivipi? Chakula kitatoka wapi? Karo itatoka wapi? Consequence number 2, school fees itakosekana. Nanielewa? School fees itakosekana. Consequence number 3, kitu ambacho kitatokea baada ya hili zao la makademia kahawa kukosa soko, William Samoei Arap Ruto and Gachagua's popularity will go down in Mount Kenya. Kwa sababu kipindi cha, hata wewe umeweza kuona hiyo difference. Kipindi cha Uhuru Kenyatta makademia ilikuwa inauzwa kwa shilingi 100. Kipindi cha William Ruto ambaye ameweza kuchapa kazi, ambaye ameweza kufanya kazi kabisa, amereduce bei yake mpaka shilingi 30. Sasa hebu niambie, kama sisi tunagombana hapa, watu wa Mlima Kenya wanagombana aje? Makademia imeweza kukosa soko, kumaanisha penye wanapatana wanasemezana kwamba huyu kijana ambaye aliweza kuingia mamlakani ametufyonza, ameleta taxes, ameweza kuleta sheria ambazo zimesababisha mpaka tumefunga biashara zetu, ameweza kusababisha mpaka sasa hivi hamna soko la bidhaa zetu. Kwa hivyo tusimpigie kura 2027, meaning William Ruto and Rigathi Gachagua popularity will come down in Mount Kenya. Na nielewa. Consequence number 4 ambayo nimeweza kuiona kutokana na hili zao la makademia kuweza kukosa soko, it seems that Mount Kenya they are regretting, wanajutia kwa kuweza kumsaliti Uhuru wa Kenyatta. I think hata uliweza kusikia vizuri Uhuru Kenyatta aliweza kuambiaje, mkitaka kujinasua vizuri pigia Raila Amolo Odinga kura aweze kuwaundia uchumi. Hawakusikia, wakapigia William Samoei Arap Ruto, Arap Mashamba kura. Sasa hivi anafanya kazi. Wanajutia kwa kuweza kumpigia kura, kwa sababu kipindi cha Uhuru Kenyatta makademia ilikuwa 100, sasa hivi ni 30 bob. Hata kama ni wewe utazidi, utakosa kujutia, mbona hamkuweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta mkaenda kumsikiliza Arap Mashamba, mtu ambaye ameweza kuhakikisha kwamba bei za bidhaa hapa nchini zinashuka kama vile makademia, kofi. Tusemezane tu kweli, angalia kama sasa hivi utawala huu wa William Ruto umeweza kuleta sheria mpya, taxes mpya ambazo zimeweza kufanya some businesses in Mount Kenya, not only in Mount Kenya, in the entire country zimeweza kufungwa kwa sababu ya high taxation. Watu wengi wameweza kufutwa kazi ambao walikuwa wanachapa kazi katika zile kampuni, katika zile businesses, wamerudi nyumbani hawana ajira. They are regretting. They are regretting. Wanazidi kujutia kitendo ambacho waliweza kukifanya. Soko la makademia hamna. Soko la kahawa haliko. Soko la maziwa siku hizi nimeweza kusikia kwamba kama unafuga ng'ombe lazima uweze kukata leseni. Kama unafuga mbuzi lazima uweze kukata leseni. Kama unafuga kuku lazima uweze kukata leseni. Chaguzi la Mount Kenya ndilo hili linazidi kutuangamiza. Lakini kitu kizuri ni kile wameweza kujifunza lesson. Sasa hivi wao ni watu ambao wameweza kuchanuka. I'm very sure kama hili ni zao la makademia limeweza kudidimia hivi, zao la kahawa limeweza kudidimia hivi, biashara zimeweza kufungwa, come 2027 hawataweza kupiga kura mahala ambapo waliweza kupiga. Wazo lako ni lipi? Umeweza kusikia jinsi ambavyo wanalalama kwamba zao la makademia halina bahati tena Mlima Kenya. Sema nasi Narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni maombi yangu tafadhali uweze kupiga subscription, manake ukipiga subscription unachangia kwenye ukuaji wa kitu hichi nambari moja hapa nchini kiweza kupata nguvu, kizidi kukuhabarisha kabisa.